Tukio kubwa zuri na lenye kuhamasisha kwa ajili ya kutoa hamasa kwa watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakifanya vitu ambavyo watu wanaviona. Unajua, unaweza kuwa wewe unafanya jambo lako kivyako kulingana na ndoto zako, lakini hujui kama watu wanatazama, wanaona, kwa sababu tuzo hizi watu ndio walikuwa wana vote mtandaoni kupitia page yangu mimi. Mwisho tukapata wale ambao wameonekana wanafanya wakapigiwa kura nyingi, ndio leo tupo hapa kuwapa tuzo katika maeneo tofauti tofauti.
Okay.
Kuna madaktari, kuna wahamasishaji, kuna wanaojitolea kwa jamii, kuna watangazaji, kuna wafanyabiashara, maeneo mengi.
Okay. Ni vitu gani ambavyo umeviangalia mpaka ukaona uanzishe tuzo hizo? Kwa sababu naamini kuna vitu vingi sana vya kuanzisha labda.
Ujue mwanadamu maisha yake ya mapambano ni yana ugumu mwingi, na most of the time huwa tunakatishana tamaa, ah, una lolote yani, mdangaji tu ataweza yeye nani, sio yule hana lolote bishio, umeelewa? Yani watu hatupeani motisha, hatupeani nguvu katika mapambano kwamba twende, yani tunaweza, tupambane, umeweza, umefanikisha, hebu sogea hapa. Most of the time tunaongeleana kushushana. Kwa hiyo tuzo hizi na nimeziweka ili tupeane hamasa, tushangiliane, tupeane tuzo. We need to celebrate one another. That's it.
Okay, Dina, mara nyingi umekuwa mstari wa mbele katika shughuli za wanawake, kusapoti, kuanzisha, kushauri. Unadhani ndani yako kuna nini ambacho kinakusukuma? Mara nyingi umekuwa frontline kwenye issue za wanawake kupambana, hata tu mtandaoni tumekuwa tukiona.
Oh. Kazi zangu nyingi nikianza kazi zetu hizi za kuanzia utangazaji mpaka jamii, msingi ulikuwa ni mwanamke. Na hata tutokapo msingi ni mwanamke. Family, mama kama hajakaa vizuri, hajakaa sawa sawa, familia haiendi vile. Kwa hiyo mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa kukumbushwa kila wakati kusimamia nafasi yake ipasavyo. Yeye akilegea, unaona baba anaweza hata akaoa mwanamke yoyote kama mama hayupo au mama akifa, watoto wanatangatanga. Kwa nini watangatanga wakati baba yupo? Maana yake nafasi ya mwanamke ni kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima tuwe tunamkumbusha, tunamfurahia, tunamuempower, yani kivyo vyote. Kwa hiyo mimi leo kuna tuzo kama 32 hivi kwa wanawake na wanaume.
Leo kuna tuzo ngapi?
Yes.
Na kwa nini wanaume mliamua kuwaingiza huku?
Kwani nyinyi nani anawapaga tuzo?
Sisi hatushangiliwagi sisi.
Ndio nimeanza sasa. Karibuni.
Watu wanaomfuata na kumpenda pasipo kukatiza muda.
2021, 2021, 2022. Kwa maana ya wanawake na wanaume wa mwaka jana. Ehe. Kuna ambao mnanijua Dina Marious kwa sauti, kwa kuniona. Wale ambao tunaonana Instagram, nafikiri wote hapa mnatokea Instagram, si ndio? Mmeniona kule? Sawa.